السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. يقول ربنا تبارك وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah subhanahu wa ta'ala atawainua na kuwapa daraja waumini siku ya Kiyama kwa mujibu wa daraja zao kimatendo na kimwitikio kwa Mola, basi watapanda daraja kwa mujibu wa nafasi zao. Walladhina utul ilma darajat, ama wale ambao mbali na utendaji wao kwa mujibu wa imani yao sahihi, lakini kuwa kwao na maarifa katika kile ambacho wanakifanya, basi ile ilmu itawafanya kuwa na daraja ya juu zaidi kuliko wenzi wao kwa sababu tu ya maarifa. Allah anasema ndani ya Quran, undhur kaifa fadalna ba'dahum ala ba'd. Ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazama katika ulimwengu namna tulivyowafadhilisha baadhi kwa wengine. Binadamu katika ardhi hawalingani katika nafasi zao. Wako waliokuwa juu kwa mamlaka, kwa hadhi, kiwezo, mfano kama huo, wako watu wa kati, wako watu wa chini. Alimuradi hapa duniani hatulingani katika zile nafasi zetu. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Basi ujue kwamba ikiwa duniani hali ndio hiyo, basi na akhera, kama watu hapa duniani wanatofautiana kwa daraja zao, kwa vyeo vyao, basi vyeo vya akhera ni vikubwa zaidi kuliko vya duniani, haviingiliani. Kama watu hapa duniani wanatofautiana katika vipawa na kumiliki na kuwa na vitu, basi namna watu watakavyozidiana akhera, mzidiano huo haulingani kabisa na kuzidiana hapa duniani, tofauti kabisa. Kwa hiyo ujua akhera ipo na si kama hivi unavyoona wewe, ni kubwa zaidi kuliko hivi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Kwa ajili hiyo, katika hilo kila mmoja ashindane, akisha kwamba anaitafuta daraja nzuri ya akhera katika maisha yake. Na miongoni mwa watu ambao wanaitafuta daraja nzuri ya akhera, basi ni kusoma hasa msingi mkuu wa dini yao, yani maarifa sahihi ya itikadi ambayo anaikubali. Swala moja la msingi sana hilo. Halipwi mtu kwa sababu kafanya sana, analipwa mtu ana itikadi gani, imani yake ikoje kwa mujibu wa sheria. Hilo swala la msingi sana. Tuendelee leo katika kitabu chetu Sharh Sunna, mlango wa 77. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, anasema mtunzi wa kitabu hichi Allah mrehemu, wal imanu bi anna Allah huwa alladhi kallama Musa ibn Imran alayhi salatu wa salam, Na kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye kamsemesha Musa ibn Imran alayhi salatu wasalam yauma turi, siku ile ya mkutano katika mlima Sinai, alipomtaka aongee naye na Nabii Musa akapewa masharti ili aweze kuongea na Mola wake. Wa Musa yasma'u min kalami Allah, na Musa akawa anasikia maneno ya Allah. Yasma'u min Allahi alkalama, anasikia kutoka kwa Allah maneno, bisautin, kwa sauti, waqa'a fi masami'ihi minhu, sauti hiyo imekaa kwenye masikio yake mwenye Musa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa anataka muone Allah, wanaongea na Allah, amuone Allah. Kwa hiyo Musa anasikia mwenyewe. Hapo sio Jibril ndiye ambaye alimjia akaambia Allah anakwambia hivi, la, ye mwenyewe direct anasikia kutoka Allah na wanazungumza. Wakallama Allahu Musa taklima, la min ghairihi, si kwamba amesikia kupitia mtu mwingine kaja akamweleza Allah anakwambia hivi, la. Faman qala ghaira hadha, atakayesema Musa hakuongea na Allah moja kwa moja bali kapewa taarifa kupitia, faqad kafara billahi alazim, huyo amemkufuru Allah tabaraka wa taala kwa mtukufu. Faman qala, atakayesema ghaira hadha, kinyume na hivi kwamba Musa kaongea na Allah lakini si mubashara kupitia, akisema kinyume na hivi, faqad kafara billahi alazim, huyu kwa hakika amemkufuru Allah tabaraka wa taala, kamkufuru Allah mtukufu, Allah mkubwa, amemkufuru huyu. Asharhu, ufafanuzi wa ibara hii muhimu sana. Anasema ithbatu lkalami lillahi jalla wa ala, kuthibitisha maneno ya Allah kwamba Allah amezungumza, jalla wa ala, mtukufu aliyetukuka aliyekuwa juu, min usuli aqidati ahli sunna wal jamaa, ni katika misingi ya itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Anna Allah, ya kwamba Allah tabaraka wa taala yatakallam bikalamin haqiqiyin, Allah anazungumza kwa maneno ya hakika halisi. Sami'ahu Jibril, kamsikia Jibril kwa maneno hayo. Wasami'ahu Musa alayhi salatu wasalam, na alipomsikia Musa alayhi salatu wasalam, lamma dhahaba ila nari liyati minha biqabasin, alipoenda kwenye moto ili akachukua angalau kijinga cha moto ili akoke moto aisaidie familia yake. Kumbe anakwenda sehemu maalum na anapewa kitu maalum. Wawajada anna Allah yukallimu, akajikuta Allah anamsemesha yeye. Wawajada, akajikuta mwenyewe, anna Allah, ya kwamba Allah yukallimu, anamsemesha yeye, mina shajari, kutoka kupita katika sehemu ya mti. Kama dhakara Allahu dhalika fil Quran, kama alivyosema hayo Allah katika Qurani tukufu. Wasamia Musa kalamahu, Musa akasikia maneno yake Allah tabaraka wa taala. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Allah mtukufu alitukuka aliyekuwa juu. Wakallama Allahu Musa taklima, Allah amemsemesha Nabii Musa hasa. Taklima ni maful mutlaqa. Maful mutlaq katika lugha ya Kiarabu yati litawkidi alkalam, inakuja kusisitiza kinachosemwa kwamba ni sahihi, hakuna ujanja. Ndivyo ilivyo. Yawezekana leo nimemuona au nimekutana na rais tukazungumza, mtu ukimwambia neno kama hayo, si kweli, rais hapatikani katika mazingira kama hayo. Sasa unataka kumthibitishia mtu kwamba bwana, hivyo ndivyo ilivyo, unamwambia sa qabaltu raisa muqabalatan au wajhan, nimekutana na rais uso kwa uso, hakuna mwingine, labda amekuja kwa niaba ya rais akanambia mimi hasa hasa. Au raaitu raisa nafsahu, nimemwona rais mwenyewe hasa, sio mtu wake alimtuma, ni mwenyewe hasa.
Kwa hiyo mafulu mutlaq katika lugha ya Kiarabu huja kuleta msisitizo wa lile tendo, tena kuwa huyu mafulu ni anatokana na kitendo chenyewe. Kallama taklima, sabda almaa sabba, kuonesha kwamba hivyo ndivyo ilivyo, hakuna kinyume chake. Kwa nini? Qurani ni maneno ya Allah yaliyopangika. Allah ndo katuumba na tujua sisi udhaifu wetu. Kwa hiyo kwa sababu watu wanaweza wakawa na shubha na wasiwasi juu ya hili, basi kauli imekuja kwa msisitizo, wakallama Allahu Musa taklima, kwamba ondosha shaka, ondosha wasiwasi. Inashangaza watu ambao wamebobea katika lugha, halafu kwa sababu tu itikadi zao potofu bado hawaoni ukweli huu, wanaupinga, na wao ni wataalamu wa lugha. Inakuwa ni msiba mkubwa sana. An-Nisa aya nambari 164. Walamma jaa Musa limiqatina, alipokuja Musa kwenye miadi yetu, katika pahala maalum tulipoaidiana. Wakallamahu rabbuhu, Musa alayhi salatu wasalam akasemeshwa na Mola wake Allah jalla waala. Al-Araf aya nambari 143. Hadhihi marratu thania, hii ni mara ya pili. Lamma waadahu Allahu an yu'tiyahu taurata, pale ambapo Allah alipomwahidi kwamba atampa Taurati. Dhaba Musa lilmau'idi, Musa alikwenda katika ahadi hiyo, pahalapo kwa ahadi. Wakallamahu rabbuhu, Allah akasema naye. Wa atahu alwaha taurati maktubatan, akampa ubao ambao huu ulikuwa una maandishi ya kitabu cha Taurati. Fasamia Musa kalama Allahi jalla waala, Musa akaisikia maneno ya Allah jalla waala. Wakallama nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, pia Allah ameuzungumza na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lailatul miraji, usiku wa miraji. Wa farada alayhi salawati alkhamsa, na akamfaradhishia Mtume wetu Muhammad sallama sala tano. Fallahu yatakallamu jalla wa ala bikalamin, Allah anazungumza mtukufu aliyekuwa juu kwa maneno, yusma'u, husikilikana, wa biharfin wa sautin, na kwa herufi na kwa sauti. Anasema haya shekhe kwa sababu wako watu wanapinga, wanakataa haya maswala. Nani hao wanaopinga? Akasema ammal jahmiya wal mu'tazila, ama hawa wenye itikadi ya kijahmia na itikadi ya kimu'tazila, hawa jahmia na mu'tazila, fayaquluna, wao wanasema Allahu la yatakallamu, Allah hazungumzi, Allah hazungumzi, Allahu la yatakallamu. Kuna tafsiri moja ya mwanachuoni ambaye ana sifa na itikadi ya itizal Mu'tazila, tafsiri yake ipo maarufu sana, ni mtaalamu wa lugha sana, anaitwa Az-Zamakhshari. Tafsiri yake Al-Kashaf Liz-Zamakhshari. Huyu ni katika watu wenye itikadi ya itizal Mu'tazila. Sasa kwa ufupi tuzungumze tena, tushasema huku nyuma, kitufanue tena ieleweke. Jahamia ni nani? Nani Mu'tazila? Tuanze na Mu'tazila. Mu'tazila hawa watu ni itikadi, watu wenye itikadi hiyo. Ilikuwaje? Kuna bwana mmoja anaitwa Wail ibn Ata. Huyu bwana ni katika wanachuoni, katika wanafunzi wakubwa sana wa mwanachuoni Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri, Wabil ibn Ata, sorry. Kwa hivyo ndani ya darasa lake imamu huyu tabi mkubwa sana, tabi al-Jalil, mcha Mungu mkubwa Al-Hasan al-Basri, akiwa darasani anasomesha, ilikaja swala juu ya yule atakayefanya dhambi kubwa, murtakibul kabira, alifanya dhambi kubwa kama vile kuua, zinaa. Kuna dhambi kubwa za kutoka kwenye Uislamu, mfano shiriki, shiriki kubwa.
Kuna shirki ndogo na kubwa, ile kubwa. Lakini huyu kafanya dhambi kubwa kama vile zinaa au kaua na mfano kama huo. Huyu mtu kihukumu ni nani? Al-Hasan al-Basri akasema huyu ni mu'mini las, huyu bado ni Muislamu lakini ni as, kafanya madhambi makubwa, hajatoka kwenye Uislamu. Huyu bwana huyu katika wanafunzi wake wakubwa akapingana na mwalimu wake kwa itikadi hiyo, kana huyu hapana, huyu si mu'min as, huyu fi manzilatin baina manzilataini, huyu yupo katikati baina ya daraja mbili, si muumini si kafiri moja kwa moja. Yani huyu subhanallah, baina al-kufri wa baina al-imani. Yeye akabakia na msimamo huo. Mwalimu wake akamfahamisha, hakutaka kumwelewa mwalimu wake, akabakia na msimamo wake huo. Basi akasema Al-Hasan al-Basri, i'tazalana, ametutenga sisi, ashakuwa mbali na sisi, kajitenga. Kwa akaitwa Mu'tazil, aliyejitenga, i'tizal. Kwa wale wote waliomfuata yeye kwa itikadi hiyo, wote wanaitwa Mu'tazila. Kwa hiyo akawa na halaka mbalimbali ambazo ziko kinyume na Sheikh Hasan al-Basri ndani ya msikiti huo, naye amefungwa pembeni, anasomesha watu kwa misingi ambayo anaamini kwamba Hasan al-Basri hayuko sahihi. Wakajipa jina lao jingine, Ahlul Adl wa Tauhid. Kwa hiyo hawa msingi wao mkubwa, yuqaddimuna al-aqla ala an-naqli, wao zaidi wanatoa nafasi kwa akili kuliko dondoo. Yani akili inakuwa inapewa nafasi ya mwanzo, alafu kisha ndio wanaangalia maelezo. Maelezo ikiwa aya hadithi kinyume na akili zao, basi hawaikubali hiyo. Na ndivyo walivyo wakina Jahamia. Jahamia ni Jahmun ibn Safwan. Jahmun ibn Safwan huyu ndio mwanzilishi wa fikra ya kutanguliza zaidi ya akili kuliko dondoo, kiasi ambacho wamezikataa sifa nyingi za Allah kwa sababu wanasema ukisema Mungu ana sifa hii unampa sawa sawa na mwanadamu, unamfananisha na kiumbe, kwa hiyo ni kosa. Kwa hiyo zile sifa za Allah wanazikanusha na kuzipa tawili au majazi, kuziondosha katika uhalisia wake. Hawa Jahamia. Kwa hiyo wale wote wenye mtazamo huu wa kijahamu wanaitwa Jahamia, wanamfuata Jahm ibn Safwan. Sasa kwa sababu Mu'tazila na Jahamia wamekutana katika swala zima la kutanguliza akili kuliko dondoo, kwa hiyo hapa wote wanaungana kwa kutumia akili zao. Allah hazungumzi, akizungumza kafanana na kiumbe. Kwa ili tusimfananishe na kiumbe, tumfanye kwamba huyu hazungumzi. Nini? Wanatumia msingi wa nini? Wa akili. Sasa Ahlus Sunna wal Jamaa wao akili ni nyenzo muhimu, lakini akili haiwezi kutangulizwa kwenye Qur'ani na Sunna hata siku moja. Lazima iangaliwe Qur'ani, Sunna, alafu akili tuishirishe kuifahamu Qur'ani au Sunna. Sio akili itangulizwe kiasi ambacho iipinge Qur'ani. La, al-aqlu al-insan mahdud, akili ya mwanadamu ina mpaka, haina uoni mpaka ifahamishwe. Sisi hapa tulipo hatuelewi ila mazingira yaliyokuwa karibu yetu, yaliyokuwa nje hatufahamu, wale yaliokuwa darajani hatufahamu, mpaka tusogee tuone. Sasa ukiipa akili kwamba ndio ishiriki kutoa maamuzi, utapotea. Kwa hiyo wao kwa kutanguliza kwa akili, basi wao wanakataa, wanasema Allah hazungumzi kwa hesabu ya itikadi yao ya kuipa nafasi ya akili kuliko Qur'ani na Sunna. Hao ndio Mu'tazila na hao ndio nani? Jahmia. Sasa jiulize Muislamu, katika maisha yako wewe, kama hujasoma ukayajua haya, utatoka katika mazingira kama haya? Vigumu sana. Allahu la yatakallam, Allah asemi. Akikuja yeye hakwambii mimi ni Mu'tazila wala mimi na atakulingania uelewe nini ambacho anakiamini yeye. Bas mwisho siku shaingia ndio utajua miao kumbe ni Mu'tazila. Mwisho. Allahu la yatakallam lianna law athbatna lahu alkalam, anasema sisi kama tumthibitisha yeye mazungumzo kama anasema shahadnahu bil shabahnahu bil makhluqina, tutakuwa tumemfananisha Allah na viumbe.
Lianna almakhluqa yatakallamu, kwani kiumbe yeye ndo anazungumza. Sisi tunaangalia dondoo, Ahlus jamaa tunaangalia maneno ya Allah. Kasema mwenyewe wakallama Allahu Musa taklima, ni aya Qur'an, utaikataa vipi? Kazungumza mwenyewe kama anasema. Kwa hivyo tunaamini kwamba Allah anasema, lakini kalamuhu yaliqu bijalalihi, maneno yake yanaenda sambamba na utukufu wake na nafasi yake, si kama anavyozungumza mwanadamu mimi na wewe. Ukiingia huko sasa, hapo utafananisha, na hilo ni hatari na ni kosa. Wa hal yuqasu kalamu Allah bi kalami al-makhluq? Je, hivyo kweli panapimwa panagezwa maneno ya Allah na maneno ya viumbe? Hunaka farqun baina kalami llahi wa kalami al-makhluq, huko kuna tofauti kubwa kabisa baina ya maneno ya Allah na maneno ya viumbe. Anavyozungumza Allah na anavyozungumza ni tofauti. Fahum, basi wao Mu'tazila na Jamia na mfano wao, la yufarikuna baina Allah wa baina al-makhluq, hawatofautishi baina ya Allah na baina ya viumbe, hawatofautishi wao, wanaleta pale pale. Sasa kumbe sasa huyu anakimbia nini? Anachokimbia ndicho alichokiingia. Sasa anakimbia kufananisha. Sasa manake ameshaingia kufananisha. Sasa kakwepa haja ndogo, ameingia kwenye haja kubwa. Waliyadhu billahi, Allah tunusuru na mazingira hayo. Anasema hii natijatan litaballudi afhamihim wa uqulihim, hii ni matokeo ya ufinyu wa ufahamu wao na akili zao. Ni matokeo ya ufinyu, uhaba, uchache wa ufahamu wao na akili zao. Taballud, neno balid, Waarabu wanasema balid. Kwa lugha yetu sisi ya Kiswahili, mtu ili afahamu sema pocho. Ukisikia pocho, sijui mtu aina gani huyo. Balid yani jahilu murakkab, ujinga wake umepandana kweli kweli. Si utafute njia gani mfahamishe mpaka kuelewe mtu aina hiyo, vigumu sana. Kwa hiyo inatokana na ule uchache na ufinyu wa zile fahamu zao na akili zao katika mambo, ndio maana wakayasema hayo. Ama kama hakika akili zao ziko vizuri na fahamu zao ziko vizuri, kwa hakika wasingesema maneno hayo ambayo wanayazungumza. Fallahu jalla wa ala, Allah jalla wa ala mtukufu aliyekuwa juu, yatakallamu haqiqatan bikalamin yusma, anazungumza kwa uhalisia, kwa hakika, kwa maneno ambayo yanasikilikana. Wal Qur'anu min kalami llahi azza wa jalla, na hii Qur'ani ni katika maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Takallama Allahu bihi, amezungumza Allah kwa hiyo Qur'ani. Watakallama bihi bitaurati, na kazungumza kwa Taurati. Watakallama bil Injil, hapo kasema watakallama ni print mistake tu hiyo, iweke sawa. Watakallama bil Injil, neno lamu hiyo haina sakina na shadda na fatha, na amezungumza kwenye kitabu chake kupitia Injili. Wayatakallama mata shaa, na anazungumza. Wayatakallamu mata shaa, na anazungumza muda anaotaka. Idha shaa, pale anapotaka, azza wa jalla. Fakalamuhu min fi'lihi jalla wa ala, maneno yake ni katika matendo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi'luhu, na vitendo vyake Allah, la nihaya lahu wala bidaya lahu, havina mwisho wala havina mwanzo. Huwa al-awwalu wa laysa qablahu shay'un, yeye ni wa mwanzo, hakuna kabla yake kitu. Wa huwa al-akhiru, na yeye ndio wa mwisho, wa laysa ba'dahu shay, hakuna kitu baada yake. Huyo ndo Allah, huwa al-awwal wal-akhir wa dhahir wal batin. Hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wafilu, na matendo yake Allah, la nihayata lahu, hayana mwisho kama ilivyo mimi na wewe, wala bidayata lahu, wala hayana mwanzo. Yatakallam mata shaa, anazungumza muda anaotaka, idha shaa, anapotaka, bima shaa, kwa kitakacho, jalla wala, mtukufu aliyekuwa juu aliyotukuka. Fal kalamu, basi mazungumzo, sifatun min sifatihi alfi'liya, ni sifa yake miongoni mwa sifa zake za kimatendo. Kwa hiyo huu ndo msimamo wa Ahl Sunna wal Jamaa Kuhusiana na Allah kuzungumza. Wanapata vipi? Wanapata kupitia moja kwa moja maelekezo ndani ya Qur'ani na maelekezo kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ganda hapo, usisumbue akili yako katika mambo ambayo hayawezekani, utakufuru Muislamu. Tumeletewa Qur'ani, Sunna ndio misingi sisi ya kukaa hapo, tusije tukatoka zaidi ya hapo. Ukijitia akili akili, hayo ndio wanafanya Waislamu tofauti. Hii kujitia akili akili kwamba kila mmoja anataka naye awaze kwa anavyoona yeye. La, waza kwa mujibu wa Qur'ani, waza kwa mujibu wa Sunna, usiwaze nje ya Qur'ani wala nje ya Sunna. Qauluhu, tamko lake, minhu subhanahu la min ghairihi, kasikia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, si kupitia mtu mwingine. Nini maana yake? La minashajara, si kupitia mti, wala mina lawhil mahfudhi, wala hayo kayapata kupitia katika ubao uliohifadhiwa, wala min Jibril, wala kupitia Jibril. La, si kwamba amesikia mti ndio uliosema ndio akayapata, wala lawhil mahfudh, kama haya maneno yako katika lawhil mahfudh huko, kwa hiyo ndio yamekaa kule, Allah akasema a wala min Jibril, wala kupitia Jibril, kwa ndio kaja akamwambia Bwana Allah anakwambia hivi. La, wala min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana. Fa huwa kalamun bada min Allahi haqiqatan, ni maneno yaliyodhihiri kutoka kwa Allah kwa hakika. Wa innama Jibrilu wa Muhammadun, hakika Jibril na Muhammadun na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, naqilani anillahi wa muballighani anillahi jalla wa ala, wao wananukuu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wanafikisha kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kasikia moja kwa moja kwa Allah mwenyewe, si kupita kwa kitu au kupita kwa mtu. Qauluhu, tamko lake, faman qala ghaira hadha, atakayesema kinyume na hivi, faqad kafara billahi alazim, huyu amemkufuru Allah mtukufu. Man qala, atakayesema inna kalama Allahi makhluq, anasheresha. Faman qala ghaira hadha, atakayesema kinyume na hivi, faqad kafara billahi alazim, huyu amemkufuru Allah mtukufu. Man qala, atakayesema inna kalama Allahi makhluq, maneno ya Allah ameumbwa, wa inna Allah la yatakallamu, na kwamba Allah hazungumzi, wa attala Allahu anil kalami, akamuondosha Allah na kuzungumza kwamba Allah hazungumzi, fahuwa kafirun, huyu atakuwa amekufuru, huyu atakuwa amekufuru. Man qala inna kalama Allahi makhluq, maneno ya Allah ni viumbe, wa inna Allaha la yatakallam, na kwamba Allah hazungumzi, wa attala Allaha min alkalami, na akamwondosha Allah na kuzungumza kwamba Allah hazungumzi, fahuwa kafiru, yeye atakuwa amekufuru. Liannahu, kwa sababu yeye mukadhibun lillahi wa lirrasuli, atakuwa anamkanusha Allah na mtume wake, wal ijma'il muslimina, na atakuwa anaikanusha ile ijmaa ya Waislamu. Waislamu wamekubaliana hivyo, ijmaa ya Waislamu kuanzia maswahaba na ijmaa ya umma ya maulama amujahidina wamekubaliana hivyo kwamba Allah tabaraka wa taala yatakallam. Allahumma, isipokuwa ya Allahumma, kwa maana isipokuwa, Allahumma illa, ikija Allahumma illa sio manake e Allah, Allahumma illa manake isipokuwa, Allahumma illa, isipokuwa an yakuna jahilan, huyo ambaye atakayesema hayo awe ni jahil, hana maarifa hayo, atafahamishwa akishikilia kesi nyingine. Imma yakuna jahilan au mutaawilan, au ni anatoa ta'wil, yani nilizungumza darasa lililopita maana ya mutaawilan. Tulitoa mfano wa Abu Sufyan, yeye Sorry, alikuwa ni Muawiya yule. Ameona pahala watu wanampa heshima askofu kwa kumuinamia. Kwa yeye akaitoa tafsiri ile, akasema ikiwa askofu anafanywa hivi, askofu ni nani? Askofu hana thamani mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaona hapana, Muhammad anastahili zaidi kufanyiwa haya. Kwa hiyo akaenda akayafanya yale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwala min hunaka ila huna, akayafanya vile kwa nia yake hiyo. Akaona ikiwa yule kafanya hivi, basi huyu ndo anastahili zaidi kwa nafasi ya heshima yake, akamfanyia vile. Kwa hiyo alifanya vile, Mtume sema akamweka sawa Muawiya. Kwa hiyo hiyo amefanya tawil kupitia kitendo lile, akalileta hapa. Kwa hiyo huyu ataelekezwa, atafahamishwa. La hakutaka kufahamu, akabakia huko huko, sasa ingia katika mkumbo huo. Au mukallidan, au yeye ni anafuata tu, hana maamuzi ya kiilmu, yeye anaona hivyo ndio sahihi, anafuata. Na wengi wetu wanakuwa katika mazingira kama hayo, na ndio maana tukasema yule mtu ambaye anayejua na asiyejua ni tofauti katika daraja siku ya Kiyama. Kwa maana yule ambaye ataenda mbele ya Allah na matendo mazuri, lakini pengine anafuata itikadi kama hizi ambazo sizo, lakini anafuata tu, hajui, ana udhuru huo kwa sababu anafuata, hajui. Lakini atakapoelekezwa akafahamu akabakia, kesi nyingine hiyo. Au muqallidan liman yuhsinu bihim adhanna, kwa yule ambaye anadhani yuhsinu bihim adhanna, anaodhania wao dhana nzuri. Fahadha yubayanu lahu, huyu atabainishiwa, huyu atawekewa sawa. Fa in asarra, sasa iwapo atabainishiwa lakini bado akaendelea na msimamo huo, hukima bikufurihi, huyu atahukumiwa kwamba sasa naye amekufuru. Fahadha yubayanu lahu, huyu atabainishiwa na kuelezwa na kufafanuliwa vizuri. Fa in asarra, iwapo atabakia na hivyo akaendelea kushika msimamo wake huo baada ya kubainishiwa, inaonekana anaamini kwa akili yake, anayakubali haya, hukima bikufurihi, atahukumiwa kwa ukafiri, kwa kukufuru kwake. Lianna Allah jalla waala, kwani Allah jalla waala mtukufu alitukuka, aba ala almushrikina, amewatia kasoro washirikina, annahum, kwamba wao yaabuduna tamathila, wanayaabudia masanamu, allati, ambayo la tatakallam, masanamu hayazungumzi. Hawa washirikina amewatia kasoro, amewaibisha, amewafedhesha Allah kwamba nyinyi mnaabudia vipi vitu ambavyo havizungumzi. Qala Ibrahim alayhi salatu wasalam, anasema Ibrahim, qala Allah ta'ala ala lisani Ibrahim alayhi salatu wasalam, ya abat, e baba yangu kipenzi, e baba yangu kipenzi, lima taabudu, vipi unaabudia ma la yasma'u, kitu ambacho hakisikii, wala yubsiru, wala hakioni, wala yughni anka shay'a, wala kitu hichi hakikusaidii kwa chochote. Lima, kwa nini baba yangu wewe, kwa nini? Lima taabudu, kwa nini ya babangu unaabudia ma la yasma'u, kitu ambacho hakisikii, wala yubsiru, wala hakioni, wala yughni anka shay'a, wala hichi kitu unachokiabudia wewe hakikusaidii kwa chochote. Si sanamu itengeneza mwenyewe kwa mikono yenu wenyewe, mlikaa hapo halizungumzi, afu unaliabudia, unapata nini hapo? Hakuna madhara, hakuna manufaa. Limadha? Anaambia baki, lima taabudu, kwa nini baba? Lima taquluna, lima taabudu. Yani lugha inaonyesha kuchukiwa na kutopendezewa. Na kwa nini baba, una akili za aina gani mpaka unaabudu vitu kama hivi? Anagombwa kwa njia ya mapenzi baba yake, kumuonyesha baba hicho unachokifanya sicho. Lima taabudu. Lugha hii Allah anatuonyesha hivi ndivyo alimwambia Ibrahim kumwambia baba yake kwa lugha ya mapenzi makubwa, inaonyesha kushangaa. Baba, hujatumia akili, hebu itumize akili yako vizuri, haya mambo mbona haingii akilini? Hivi ndivyo alimwambia Ibrahim kumwambia nani? Babake, lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Kwa nini baba unafanya hivi? Maryam aya nambari 42. Waqala lilkufari, Allah akasema kuambia makafiri, alladhina ambao yaabuduna alasnama, wanaabudia masanamu.
Akasema kuambia makafiri ambao wao wanaabudia masanamu, fasaluhum in kanu yantiqun, waulizeni hao iwapo wao wanatamka au wanasema. Fasaluhum, waulizeni wao, in kanu yantiquna, ikiwa wao wanatamka basi waulizeni. Kwa maana hiyo, kwa sababu hawatamki, hawafai kuulizwa, hawa hawafai, hawana maslahi na nyinyi, acheni. Yaani ni lugha ya kuonesha kwamba tumia akili yako. Fasaluhum in kanu yantiquna, waulizeni basi kama wanatamka. Sanam wathan, wathaniyun wanaoabudia masanamu, sanaminiyun wanaoabudia masanamu. Kuna neno sanamun na wathanun, yote yanatumika haya, yana maana tofauti kiasi na yanakubaliana. Kuna maana yanaoana na kuna maana yanaachana. Wathanun au timthal na sanamun vinakubaliana kwamba unaabudia kitu ambacho ni kisichokuwa na maslahi yoyote, hakina madhara wala hakina manufaa. Lakini zinaachana kwa maana ya kwamba mara nyingi unaposema sanamun ni lile picha ambalo umelitengeneza we mwenyewe likawepo mbele yako na liabudia. Ama ukisema wathan ni mzimu, pengine ukiona, lakini ndio wewe unaabudia mzimu. Mfano uko pangoni, uko naamini hapa shida zangu nikisema zitatatulika, kwa hiyo unakiabudia kitu ambacho ukiona kwa macho lakini kipo, ni wathanun. Ikiwa sanamun manake physical picha yako umeitengeneza, kiumbe mweka pale, ukawa unamwabudia sanamu. Na hapa ametumia neno tamathilu na neno sanamu, yote kaweka pamoja hapa. Kwa hivyo ni ishara kwamba tamathilu manake ni picha ya kitu ambacho kimetengenezwa na kuwekwa pale kwamba huyu ni Mungu. Na walikuwa sana makafiri wa Kikureishi, wale wacha Mungu walikuwa wanaonekana wakati huo ndio wametengenezwa wakapewa majina kwamba hawa kutokana na nafasi zao na jamii zao zilikuwa zinawaamini sana kwa uzuri wa mambo walikuwa wakiyafanya, wamekufa kwa wanawaabudia wale. Kwa hiyo wanatengeneza picha yao inakaa pale kwa sura yake ile ile, inachongwa inawekwa pale, alafu anaanza kuabudiwa, anaanza kufuatwa, anaenziwa, ananyenyekewa. Mirathi yetu tunairithi sisi mpaka leo. Faliyadhu billahi min dhalik. Fasaluhum in kanu yantiquna, ulizeni kama wanasema kweli, kama wanatamka. Al-Anbiya aya nambari 63. Wallahu jalla wa ala yaqulu fi bani Israil, Allah mtukufu anasema kuhusiana na Bani Israil, wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar, wakajifanyia kaumu ya Nabii Musa, wafuasi wa Nabii Musa wakajifanya nini baada ya Musa kwamba ameondoka kwa dharura kwa ajili ya swala fulani, wao wakajitengenezea katika mapambo yao nini? Ijlan, ndama. Yani walitengeneza sanamu lenye mfano wa ng'ombe, yani mtoto wa ng'ombe ndio ijlan, mtoto wa ng'ombe ndio ijlan. Jasadan, aliyekuwa na mwili wa kinyama, yani ng'ombe, mtoto wa ng'ombe katengenezewa mwili wake kwa mapambo yao, yani dhahabu zile wamezitengeneza wakafinyanga, wakamtengeneza ndama la ukhwar, akatoa akawa anatoa sauti, wakatengeneza kitu kama akawa anatoa sauti, anaunguruma. Wao wakamwona huyo Mungu wakawa wanamwabudia. Subhanallah. Alam yarau annahu la yukallimuhum, hivyo wao hawaoni kwamba huyo hawasemeshi wao, hawezi kuwazungumzia, hawaoni kama huyo hawasemeshi wao, hawajui hivyo wao. Hizi zote amezileta mwandishi aya hizi kuonyesha kwamba Allah anasema hawasemeshini kama wanasema hawa hawasemeshi. Ina maana Allah anafanya nini? Allah anazungumza, ndio maana yake, ndio hoja kubwa, ndio hiyo. Anasema mwandishi wetu katika Sharh Sunna, fadalla ala anna rabba yatakallam. Kwa hizo ambazo zimetolewa ni wazi kwamba Allah anazungumza. Alipowaambia Allah kupitia ulimi wa Nabii Ibrahim, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, hasemi haoni hata hana msaada kwako wewe. Aya nyingine, fasaluhum in kanu yantiquna, waulizeni kama wanazungumza, na mfano kama huo. Na hii aya mwisho, wattakhadha qaum Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasad lahu khuwar alam yarau annahu la yukallimuhum, Hawajui kwamba huyu hawasemeshi wala hawezi kuongea na wao. Fadalla ala anna rabba yatakallamu, hii inaonyesha wazi kwamba Allah anazungumza jalla wa ala. Wa ana alladhi la yatakallamu laysa rabban, na asiyezungumza huyu si Mola, si Mungu huyo. Wa kaifa yaamuru, vipi amrishe? Wa kaifa yana, vipi akatakataza? Hasa semi vipi ataamrisha, vipi atakataza. Wa kaifa yudabbir, vipi mambo ataendesha na kuyapanga, naye hazungumzi. Wa huwa la yatakallam, na hali ya kwa yeye hazungumzi. Taala Allahu an dhalika, ametukuka Allah na uya. Taala Allahu an dhalika, Allah ametukuka, amekuwa mbali kabisa na hayo. Allah anazungumza. Wa fi surati Taha, na katika surati Taha anajibiwa alla yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Hawaoni ya kwamba hawarejeshewi kauli. Huyo mbona wanasema kiye harejeshi kauli? Alla yarji'u ilayhim qawlan, hawarejeshi wao kauli, wala yamliku lahum darran, wala hamiliki wao madhara. Huyo ndama walimtengeneza hamiliki kwao dhara aina yote, wala nafa, wala haana manufaa ya aina yote. Alla yarji'u ilayhim, alla yarji'u ilayhim qawlan ay la yujibuhum, hawajibu. Idha khatabuhu, wa wanapomsemesha yeye hawajibu. Ndo maana alla yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafaa. Sasa yote hiyo inaakisi na kuonyesha wazi kwamba Allah tabaraka wa taala yatakallam, tofauti na wale ambao wanasema Allah hazungumzi, watakuwa kwa nje ya itikadi kwa misingi ile ile, si kwa akili wala mawazo ya mtu wala kufuata, kwa misingi ya Qur'ani na misingi sahihi ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misingi miwili hiyo ndio itikadi ya Muislamu inajengwa hapo. Ukijenga nje ya misingi hiyo, Shekhe abudu, fanya ibada sana, jitume sana kwa wingi kweli kweli. Ukiwa uko nje ya itikadi ya misingi hii miwili, Qur'an na Sunna, huna malipo mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, katumba Allah hapa duniani katuleta lengo liyabluwakum, anatutahini, katupa mtihani, ayyukum ahsanu amala, nani ambaye matendo yake yatafaa, yatastahiki kwa Allah akaweza kulipwa. Hakusema aktharu, ahsanu. Ahsan limefanywa jambo ili liwe zuri, liwe limefuata kanuni. Likishinda kufuata kanuni hilo sio zuri, hata ufanye kwa wingi kiasi gani, lakini je, umefanya sahihi? Nani katika nyinyi aliyejitahidi akafanya kwa usahihi zaidi kuliko mwenziwe? Huyu ndiye atakayepasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tumuombe Allah atuwafikishe sana kuitafuta haki, na tukijua haki basi tutafiki kuifuata, na tukijua batil basi Allah atupe taufiki fanya nini? Kuiacha batil, kwa sababu mambo haya bila Allah hatuwezi. Wa matawfiki illa billah, hatuwezi kufanikiwa ila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La haula lana wala quwwata illa billah, hatuna ujanja wa kufanikiwa pala wala nguvu ya kuweza jambo ila kuwezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine inshallah. Tufike hapa leo darasa yetu ya aqida inshallah. Kabla ya kumaliza kuhitimisha, naona Sheikh anyosha mkono. Una swala Sheikh?
Swali.
Naam.
Kuna Waislamu wenzetu leo wanatembea msikitini humo, wanatoa mada, anasema Allahu mawjud bila makan, na wanatumia ile aya inayosema Arrahmanu ala al-arshi istawa. Kwa hiyo wanasema wao aya ile kutokana na ilivyo, wanasema kwamba Allah hawezi kuwa juu ya arshi. Sasa hii hoja iko vipi?
Naam, liko swala jingine? Naam Sheikh.
Hii ya kusema kwamba Allah hazungumzi, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba Qur'ani yenyewe kwamba ni kiumbe. Sasa na hao unakuta kwamba tunafanya na ibada pamoja, maanake tunaswali katika misikiti. Sasa hii itakuwaje katika masuala ya itikadi, kwamba itakuwa sahihi kushirikiana nao katika ibada au ama itakuwa vipi hapa?
Tayeb, swala la tatu. Umeshakuelewa? Swala jingine bwana. Tayeb, tunaanza kwa swala la Sheikh hapa. Swala lako mwalimu ni zuri, Sana. Majibu yake kama ifuatavyo. Tumesema hapa sisi yawezekana sana tunafanya ibada sana, lakini kumbe tunaishi na fikra za kimutazila au kijahamia, lakini kwa sababu hatujui ndo tunakwenda. Sasa anayesema kama Sheikh alivyozungumza na ambaye anasema kinyume chake, tofauti yao kubwa ni kuiangalia misingi ya sheria inasema nini. Wale ambao wanasema moja kwa moja kwamba hapana, aya zilizokuja kuzungumza yuko kila pahala, hii twazungumza biilmihi. Ama aya na baadhi ya hadithi zilizokuja zikaonesha Arrahman al-arshi istawa. Sasa sisi tubakie pale pale na kauli ya Allah, istawa ala al-arshi. Kaifia, ukiingia kwenye kaifia utaenda kwenye kufuru. We bakia yaliku bijalalihi. Kwa inatazama aya kama ilivyo basi, na hadithi zimekuja sawa sawa. Sasa ukianza kwenda kutafsiri na kuingiza kufikiria akili yako utasema hata haiwezekani. Aya ambazo zungumza ma yakun min najwa thalatha ila warabi wala khamsa ila mpaka mfano kama huo, hadha wote kwamba biilmihi, kwa elimu yake Allah basi yupo. Sasa physical kwamba ukisema yuko Allah huko huko unafananisha. Sasa wewe sasa unaenda kwenye tafsiri ambayo si sahihi, kwa sababu yaliqu bijalali. Vipi hiyo hatuwezi kutafsiri sasa, hatutambui, lakini kauli iko wazi basi. Kwa hiyo tofauti wao ni kwamba aya imekuja, lakini kwa sababu ya kuwa na translation ya kutumia akili zaidi, basi watu wanakwenda kwenye tawili au kwenye majazi na mfano kama huo. Majazi ipo, lakini katika mazingira gani? Kwa hiyo khilafu ipo katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo na hapa tumeeleza kwamba yule ambaye atakayekuwa ana msimamo kwa sababu ima tawili kaileta hapo au muqallid au jahilan, atabainishiwa. Sheikh anasema kuna watu wanasema Qur'an madha makhluq, na tunasali nao, au sivyo? Hao inakuwaje? Yanakuwaje kivipi?
Yaani kutokana na hii akida yao walionayo kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah, kwamba ni kiumbe kama vile ambavyo wao wanaitakidi. Lakini sasa sisi tunakuwa tunachanganyika nao katika ibada, kwamba tunaswali nao na mambo mengine manake. Sasa hapa itakuwaje manake? Na hii ndio akida yao, na sisi kwamba akida yetu kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Sasa hapo tutakuwa tumetofautiana katika akida. Sasa kwa msingi huu tutakuwa vipi manake?
Tayeb, mimi nimekuuliza makusudi ufafanue zaidi, lakini sasa nataka kueleza ni kwamba unaposali na msikiti kama tumesali pamoja hivi, watoto tunajua kwamba wako sahihi. Watoto wanaosali wako sahihi, unajua kwamba wako sahihi itikadi yao. Unaposali tuko ndani ya msikiti tunasali, watu wote wako sahihi, unajua hivyo? Hujui bila shaka, au sivyo? Wewe unaangalia dhahiri, au sivyo? Kwa yule ambaye yeye anaamini hivyo, ima atakuwa tutamchukulia udhuru kwamba huyu ni mukallid au mutaawil. Kwa hiyo ina maana darasa kama hizi akikaa akafafanuliwa akafahamu atabadilika, hakufahamu atauliza, akiuliza tutafahamishana. Kwa hiyo akibakia bado msimamo huo wakati tayari ameshabainishiwa, atakwenda kwenye hukumu, lakini kinyume chake atakuwa bado yuko mazingira tunazungumza, aima muqallid au jahilan au muawil. Sawa, lakini bado wewe hata ukubomolea ibada yako ya sala hapo ulipo wewe utalipwa kwa mujibu vile ulivyo na itikadi yako. Kwa sababu wengi tunaswali, je, wote sote tunakubaliwa sala zetu? Kuna wengine wanaondoka zero ndani ya msikiti, Mungu atunusuru, kwa sababu wana makosa ambayo yanapelekea kutokubaliwa ibada ya swala. Ima haijui anaifanya tu, au ana itikadi potofu anayo, au anaria na mfano kama huo, haondokana na kitu. Kwa hiyo hawezi kuathiri wewe kwa hilo lake alilokuwa nalo. Bali wewe tambua na fuata misingi ya sheria, utabaki na adhabu zako kama ilivyo. Sawa eh? Naam, kesho nitakuwa na masuala matatu, nitakuulizeni nyinyi hadhira, na kila swala moja atakayejibu atapewa zawadi inshallah. Masuala matatu siyafujishi, nitayazungumza kesho, na masuala yakijibiwa basi swala moja zawadi, swala moja zawadi. Kwa hiyo nitapangia zawadi zake biidhnillah inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.